Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karimi sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Thumma amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa vipenzi vyangu mlionipokea nilipofika katika msikiti huu, na si mara ya kwanza naingia ndani ya msikiti huu. Miaka 10 iliyopita niliwahi kuhutubu hapa. Namshukuru Allah kunikutanisha na nyie mashujaa katika kikao hiki ambacho ni kikao adhimu, na katika majlisi hii ambayo malaika ni wengi kuliko idadi ya kina mama waliohudhuria hapa. Mtaniwia radhi kina mama kama nitakosea anwani ile ambayo muliniwekea mezani. Inawezekana kwamba jana nilishughulishwa na mambo ya dini, hotuba ya Ijumaa, nikawa na kikao baada ya asri, kisha tena nikawa na kikao sehemu nyingine baada al-maghribi mpaka Isha. Nikarudi hotelini nimechoka. La pili, kabla sijaanza mada yetu, niwatake radhi mashehe zangu, wanangu, na nikutakeni radhi mabinti zangu, dada zangu, shangazi zangu, kwa pale ambapo ulimi utakuwa umeteleza, litakuwa sio kusudio langu. Kusudio ni mimi kufikisha kile alichonifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mkinitazama vizuri, mtauona moyo wangu unajawa na hofu. Lakini kwa nini ninapokuwa nyumbani Tanzania ninakuwa na ujasiri na nikiwa hapa ninakuwa na hofu? Ninapata mifano miwili. Mfano wa kwanza, ukitaka kumuua mbwa vizuri wa jirani, mwite ana kichaa. Mwite ana kichaa, watu watampiga mawe mpaka wamuue. Na jambo la pili, ukitaka kumkoroga kichwa na kumvuruga kichwa mbwa wa mtaani, mpigie miluzi mingi, hatojua pa kwenda. Huyu anapiga mluzi, anakwenda kwa huyu, anajua anapewa nyama. Huyu mluzi anajua akirudi huku samaki, ataendelea kutangatanga mpaka akome. Historia yangu na mji wa Bujumbura imekuwa ni historia ya kuumiza. Jambo ambalo ninaloweza kuzungumza mimi likaonekana baya, akilizungumza shekhe wenu yeyote, mtampigia makofi, mimi mtanizomea. Naomba makamerameni maneno yangu haya wasiakate, kwa sababu nina haki ya kufanya hivyo. Nataka nizungumze na kina mama huku nikiwa na moyo uliosafika, huku nikiwa na moyo uliotoa mizigo. Na mimi kwa wale wanangu msionijua hapa sasa, ninalotaka kulisema, ninajua nikifika tu hotelini nitakuta message nyingi nimekushaandikiwa. Ninalotaka kusema sasa hivi, mashekhe zangu, vijana wangu, Burundi Shekhe wa Burundi akizungumza, jamani, nilikuwa Afrika Kusini, atapigiwa makofi. Nikisema mimi nilikuwa Ghana tu, Ghana tu, shehe anapenda kujimwambafai, shekhe anapenda kujivuna. Ila niwe mwazi kwenu makamerameni, asikufuateni mtu na 10,000 5,000 akakwambieni sema imeharibika. Akikupeni chukueni, alafu njooni kwangu nitakupeni laki. Na hili nalo nimetaja laki, nitatukanwa baadaye. Kihistoria mimi nimesomeshwa na ulimwengu, sina elimu, ila ulimwengu umenisomesha. Leo niseme tu, tukubali tukatae, hakuna shekhe yoyote Burundi amekwisha tembea kama mimi. Naanzia école secondaire zote zote hapa Burundi, mimi nimekwisha fika zote. Na mufti wangu mpendwa Allah muhifadhi, hapana. Na mufti wangu mpendwa Allah muhifadhi, akirejelea makaratasi ya mwaka 1993 atakuta barua ipo pale, majibu ya waziri wa elimu Burundi, pale nilipomwendea juu na kumwambia watoto wa Kiislamu wana haki ya kupata futari na daku katika shule za sekondari. Hii tabia mimi ya kumung'unya maneno au kupepesa macho si miongoni mwa tabia ambazo mimi nimezaliwa nazo, hapana. Waziri alinijibu. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa na wanafunzi wa Kiislamu Vugizo, na nilikuwa nimetokea shule ya sekondari ya Ruyigi. Je, hivi mnaweza kuamini kwamba nikiwa ninawahutubia wanafunzi wa university ambayo ipo pale maeneo ya Machunio nadhani, kuna kitengo cha university pale. Mimi nimetoka Buyenzi kwa mguu, nimefika pale, nimetoa muhadhara, maskini wameandaa chakula kidogo, kisha nimetoka, tunafika nje, wameniaga. Mimi nimeanza kutoka eneo lile kwa mguu, nikapita kilalo cha Ndahangwa, au uzuri wa maneno daraja la Ndahangwa, nikaja nikaingia katikati ya university, nikatokea Nyakabiga. Pale nilikutana na vijana wahuni almanusra waniue, kama nisingelikuwa nina Kiingereza kidogo cha kuibaiba, na hili nisije nikatukane, nimejisifu kwamba najua Kiingereza, lakini wao wanajua kwamba ninakizungumza, tena si hapa, nakizungumzia Marekani. Nikamwambia mimi ni Mtanzania, wakaniacha. Yote niliyafanya, sikutaka kuwa nasema mara kwa mara ili Allah asininyang'anye thawabu zangu. Inshallah. Inshallah. Anwani ya mada kama bihajati Allah muhifadhi alivyoomba iwe, ni anwani nzuri sana, kwa sababu hakuna anayeweza kukataa kwamba hana madhambi. Na katika siku hizi 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja ni siku bora kabisa kuliko siku zote katika mwaka mzima. Ataniuliza mtu, je, zinashinda hata siku za Lailatul Qadri, usiku wa cheo? Nitamwambia ndiyo, ndiyo. Kwa ushahidi wa kauli ya kiumbe tahara, kipenzi chenu, kiongozi wenu, mwombezi wenu na mwombezi wetu, pale mwenyewe sallallahu alayhi wasallam alipoonyesha umuhimu ya kwamba siku 10 za Dhulhijja ni a'dhamu ayyam, ni siku bora kabisa katika mwaka. Anasema sallallahu alayhi wasallama, ma min ayamin a'dhamu 'inda Allahi wala ahabbu ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayami al-ashri, hakuna siku ni bora na hakuna siku inapendeka kwa Allah kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri zaidi ya siku 10 hizi za mwezi wa Dhulhijja. Anasema sallallahu alayhi wasallama, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, kithirisheni kwa wingi, chizikeni katika kumtaja Allah, punguzeni kushika simu za mkononi, mkumbatieni Mwenyezi Mungu. Imetosha mwaka mzima mulikuwa na simu zenu kama vipenzi, sasa ziwekeni kando kidogo na mchizike kwa kumdhukuru sana Allah. Hadithi hii mimi kwa upande wangu nimeipokea kwa Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhuma na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, ambayo inapatikana katika Musnad wa Imam Ahmad, hadithi namba 6154, na pia katika kitabu cha Shu'ab al-Iman cha al-Imam al-Baihaqi, hadithi hii ni namba 3758. Pia nikiwa ninasoma kwa shehe wangu Allah mrehemu Sheikh Muharram Doga, ambaye amenisomesha kwa miaka 20 pale Dar es Salaam, katika kitabu cha Nailul Awtar cha al-Imam Ash-Shawkani, ni juzu la 3 ukurasa namba 372. Hadithi hii nimesema tupunguze kuwa na simu za mkononi katika hizi siku 10. Ni siku ambazo pamoja na kutokuwa na dalili ya direct ya kwamba mtu anaweza asifunge siku 10 ila siku moja ya Arafa. Hizi siku 9 sina dalili ya hadithi, lakini dalili yangu ninayoshika kwa magegu yangu ni moja, ni ile kuombwa kukithirisha kutenda matendo mema ndani ya siku hii. Ndio imenifanya mimi nifunge toka mwanzo, ila Jumamosi mimi huwa sifungi. Tafuteni matendo mema, zipekueni thawabu toka kwa Allah kwa njia tofauti, hata ikibidi kuweka beseni yenye maji ya vuguvugu kumuosha miguu mama yako, fanya. Ni wema. Sio wema kuweka uso wako upande wa Alkaaba na kuswali tu utakao kuponya na adhabu za Allah na adhabu za kaburini, bali wema ni kuupekua kila kona, asahu penginepo Allah akakuhurumia akakuweka katika waja wema. Kuna hadithi inasema, ya maashara nisa tasaddaqna wa akthirna min alistighfar, eninyi kundi la kina mama, toweni sana sadaka na mkithirishe kumwomba Allah msamaha, hakika mimi nimekuoneni nyie ni wengi motoni. Lakini ni huyo huyo mama ambaye hiya rakizatul umma, ndiye makinifu na mlezi wa umma. Anapoteleza mwanamama na kuharibika, umma umeharibika. Kumbe zipo njia za nyie kuondokana na yaliyosemwa na Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa hayo ni hii hadithi, kukithirisha at-tahlil wat-tasbih pamoja na at-tahmid. Nitakuja kuvitafsiri huku mbele. Mama aliyebeba mimba yako, shida juu ya shida, taabu juu ya taabu, kupitia sehemu kamnunulia kachenza tu kawe kameiva, kisha unaosha mikono mbele yake, unapiga goti mbele ya mama yako, umekaficha, umekwisha menya, alafu unamwambia mama, hebu fungua kwanza mdomo na kitu nataka kutazama. Unamziba uso wake, unachomeka kakipande kamoja, mama tafuna, kisha nasubiri mbegu. Halafu unambusu mama yako kwenye paji la uso wake, kisha unamuuliza kazi, anakusaidia, unamwambia nakusaidia leo, sawa eh? Baba naye pia kithirisheni kuwatendea wema baba zenu, hata kama waliwakimbieni, wakakuacheni munatangatanga mukiwa wadogo. Sahauni hayo. Kumtendea mema baba ni katika albirru. Kumtendea wema mzazi ni kumsamehe. Baba amefikia utu uzima, sasa ameanza visimu. Mwanangu naumwa, mwanangu nisaidie hiki, nisaidie kile. Huyu baba mimi kwanza nitasema ana kaujinga fulani. Utakujaje kumkamua ng'ombe maziwa na hukumpa majani? Acha akukute, koma koma, acha akukute, uliyataka mwenyewe, na pengine ulikuwa huna jinsi. Mwachie Allah na uombewe dua wanao, dua njema. Sasa huyu baba ambaye anataka kumkamua ng'ombe maziwa, naye hakumupa yule ng'ombe majani, utakapomuhurumia katika siku 10 za Dhulhijja, pamoja na kukutupa, kukutelekeza, ndiyo maneno yapo mitaani, na sio kila unalolisikia waweza ukajibu. Kutenda hivyo kwake ni wema, ni wema. Lakini pia kumbuka, pengine baba yako amekukimbia, kwa lugha ifahamike, tuwe wawazi, pengine amekukimbia, na sitaki mwanamume yoyote ajieleze sana mbele ya mtoto. Mi sitaki usijieleze sana. Kujieleza sana ni udhaifu. Hakuna atakaye kuhurumia ila Mwenyezi Mungu peke yake. Ya nini ujibembeleze? Ya nini ujieleze? Mwachie Allah, anajua kipi kilikufanya uwe mbali na wanao. Zikumbuke zile siku ambazo ulijaribu kuvaa viatu vyake, miwani yake. Zikumbuke siku alikubeba mkenda msikitini, kumlea mtoto mpaka unamwacha miaka 10, 14, ukimwambia akulipe hawezi. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba nihurumie nilivyowasafisha wanangu, usinipe mitihani nikategemea wanisafishe na mimi. Nakuomba Mwenyezi Mungu nichukue hali ya kuwa sijawa tegemezi wa kuwategemea wanangu, licha ya kwamba ni watoto wema kwangu, alhamdulillah, lakini nichukue fursa kuwatakia radhi kwenu wazazi wenzangu. Anatuelekeza Mtume Muhammad fi hadha alhadithi ila fadli al-amali as-salihi fi ashri al-awail min Dhilhijja. Anatuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi hii ambayo yapatikana katika siku 10 za mwanzo wa Dhulhijja, akasema wal maana anna afdala ayami sana inda Allahi azza wa jalla allati yakunu fiha al-amalu salihi aqrabu an yuqbala an yukaffira sana allati qablahu. Kwa maana ya kwamba fadhila za siku 10 hizi mbele ya Allah ambazo matendo yake yanakaribia kukuweka pembezoni mwa Allah na kufutiwa madhambi yote ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Kisha akasema wasiyamu Ashura, na kufunga siku ya Ashura, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sana allati qablahu, hufuta madhambi ambayo ni ya mwaka mmoja kabla. Kina mama, nakupendeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ninapenda jinsi mlivyo hapa mkutane tena peponi kwa idhini ya Allah. Kwa wale kina mama waolewaji au mabinti zangu ambao wameolewa, zitafuteni thawabu kwa waume zenu, zitafuteni thawabu kwa waume zenu. Mtendee mema mumeo, hata kama anakutendea mabaya. Tenda wema, tenda wema. Matatizo ambayo mko nayo katika ndoa, mi siwezi kuwa kipofu niliyepofuka macho wa kuto kuyaona au misikiziwi wa kuto kuyasikia. Kina mama wengi mnateswa katika majumba yenu, lakini kithirisheni sana kumlilia Allah awape waume zenu mabadiliko katika siku 10 hizi za mwisho. Kama mnakaa nyumba sio zile nyumba za Umoja wa Mataifa, nyumba za Umoja wa Mataifa, hapa chumba mama na watoto 6, hapa chumba watoto 4. Hizo nyumba za Umoja wa Mataifa. Atujalie Mwenyezi Mungu sie tunaoishi katika nyumba hizo, nasi tupate nyumba ambazo zitatupa stara na kuficha aibu zetu. Ikiwa Allah amekujalia upo kwenye nyumba unaweza ukajiachia ukajichana, ebu mfuate mumeo adabuni, mwagie maji, msugue mgongoni. Nakwambieni kina mama, kama mtasugua na mko na gilasi au chombo chochote, uchafu utakaotoka kwenye mgongo wa mumeo unaweza ukapima kilo 1. Wanamume wote sisi migongo yetu ina uchafu, inataka tu. Na kwa nini? Style ya kufikisha mkono hatuwezi kama nyie. Na kuna wengine tukijisugua na vile vitu vya kusugua tunawashwa, tuna allergy navyo. Kithirini kufanya hivyo. Kithiri kumwambia mumeo nakupenda. Kithiri kumwambia mumeo nisomee Qur'ani. Kithiri kumwambia mumeo kaa nikusomee Qur'ani. Kithiri kujipodoa mbele ya mumeo.
Katika hizi siku 10 zitakufundisha kuendelea na huyo upendo mubashara hata siku zingine. Kina mama, hadithi niliyoizungumza pia inapatikana kwa Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake, ni hadithi namba 1162, imepokewa na sahaba Abu Qatada radhiyallahu anhu. Au kadhalika al-Imam At-Tabari katika kitabu chake At-Tahdhib al-Athar juzu la kwanza ukurasa namba 364. Qala Ibn Jarir, subhanallah, qala Ibn Hajar rahimahullah, wadhahiruhu anna as-siyama yaumi Arafata afdalu min siyamin Ashura. Kufunga siku ya Arafa, wale mabalozi wetu wako kule Maka, mlima wa Arafa, anasema Ibn Hajari Al-Asqalani rahimahullah, uwazi kabisa wa saumu hii unaonyesha umuhimu wa kufunga siku ya Arafa zaidi ya umuhimu wa kufunga siku ya Ashura. Anasema waqad qila, na ilisemwa fil hikma, na watu wenye hekima, fi dhalika, kwa hilo, anna yauma Ashura, siku ya Ashura, mansubun ila Musa alayhi salam. Hiyo ilikuwa hasa kwa Musa, na kila nabii amepewa program zake, lakini mtume akaipenda sallallahu alaihi wasallam. Wa yauma Arafa mansubun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, na siku ya Arafa imepewa hasa ni kipenzi chetu Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika kana afdalu, kwa hiyo ikawa ni bora kufunga siku ya Arafa. Kina mama, moja katika madhambi ambayo yanapambwa ni madhambi mawili. Dhambi ya kwanza ambayo muiepuke kina mama. Nakumbuka nilibahatika kutoa hutuba ya Ijumaa msikiti mkubwa sana pale Dar es Salaam wa Manyema, nikazungumzia hadithi. Hadithi inasema sinfani min ahli nar lam arahuma, makundi mawili ya watu wa motoni, sijaona makundi mabaya sana kama hayo. Makundi mawili ni ya watu wa motoni, sijaona makundi mabaya kama hayo. Lakini kundi la kwanza, wanisaun kasiyatun, ni la wale wanawake ukiwaona barabarani au mitaani wamevaa ariyatun, kumbe wako uchi, mailatun mumilatun, ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila. Wao kazi yao ni kuwa na magenge ya mabinti wengine na kuwaharibu. Sherii, Kuna bwana mmoja yuko Belgike, ni rafiki yangu mdogo yake, naye alikuwa anaomba namba yako na wewe uwe mpenzi yake. Sheri, unakutana ule baba alinileta kuna gari siku ile, unamjua? Amenambia nakupenda. Sheri, unaona pale karibu ya polisi kuna night club. Hebu twende siku moja tukajiachie. Na watoto wa Kiislamu wamo. Mimi ni mwanga jamani, huwa napenda kutembea kwa mguu sana, nakutana nao tena na hizi TV wakienda hospitali kutoa zawadi wanawapa wao, ndo wanashika mic na hijabu kama hizi, wanazungumza kwa niaba ya TV kama maripoti, lakini usiku na wakuta wako na kaprimusi. Mimi sisemagi kitu bila kuwa na maushahidi, hapana. Nilishateswa sana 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 sana. Kwa hiyo mambo yangu yote mimi yanakwendaga na ushahidi. Niliteswa sana, nimekuja nawaambia vijana kwenye gari, mimi nimeisha fungwa. Hakuna kituo Dar es Salaam cha polisi mimi sijaingia, na hakuna gereza Dar es Salaam sijaingizwa. Hakuna. Ukonga nimekaa, Keko nimekaa, Segerea nimekaa, tena mwaka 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 kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Ati kwa kuwa tu mimi nasema Yesu si Mungu ndani, mpaka nimepazoea, nimepaona patamu. Nakutana na asubuhi, tukikutana atanisimamisha, Shehe, utanisamee jana sijui kichwa kilikuwa kimeenda wapi. Mimi simuhurumie, nahurumia hawa watu wa maiki hawa na makamera, wanatoa makamera kuwapa mabaridhuli. Wanisaun kasiyatun mailatun mumilat, wanawake wamevaa kumbe wako uchi, wanataka kuwapotosha wengine wawaige. Ruusuhunna ka asnimatil bukhti. Huyo mama, huyo binti utamkuta amesuka nywele, halafu anaongeza vinywele vingine hatujui vimetengenezwa huko China kwa manyoya ya nguruwe au mbwa, wanaongeza, anaweka kibanio, wanaita help me pale Tanzania, halafu anafunga kitambaa, anakisokota, afu anakuja huku nyuma anafunga vizuri, basi kwa uzito anatembea anapindisha kichwa. La yadkhulna aljanna, kamwe hawatoingia peponi. Ni mimi nimesema haya? Hapana, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yajidna rihaha, wala hawatopata rehe, harufu ya peponi. Na harufu ya peponi iko umbali wa masafa kadha wa kadha, ni mbali mno kiasi ambacho hakuweza kutafsiri umbali wake. Tufanye istighfar. Tahlil ni kusema la ilaha illa Allah kwa wingi, kwa fujo. Tahmid ni kusema alhamdulillah kwa wingi, kwa fujo. At-takbir ni kusema Allahu Akbar Kwa wingi, kwa fujo na kadhalika, kufanya istighfar. Na Mwenyezi Mungu amesema kupitia ulimi wa Nabiyullahi Nuh, mtume wa kwanza kupeleka mashtaka, kufungua mashtaka kwenye parke mahakama ya Allah ni Nabiyullahi Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Anamwambia Allah, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwaambia watu wangu muombeni Allah msamaha, ni msamehevu mno. Yursili samaa alaikum midrara, atakuleteyeni mvua ambayo haitokuwa na uharibifu. Wayumdidikum bi amwalin wa banina, na atakupeni mali masha Allah na watoto wema. Kisha siku ya Kiyama atakupeni mito ya maziwa. Hey, jamani, mimi siku zote huwa nasema sifichi. Kitu cha kwanza nitamuomba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, katika pale ile palace yangu, ile ikulu yangu nitakayokuwa, nitakuwa na kindoo changu mimi nakaa ghorofani na akitupa kwenye mto wa pombe. Nina hamu siku ya Kiyama kunywa pombe. Nina hamu. Takuwa natupa tu tena kile kindoo kile, basi kikija nikishikilie nipige. Kwa sababu sijawahi kunusa hata harufu ya pombe. Mengine si tutakutana nayo huko, lakini tumeshafanya entraînement huko tu, si tuna wake na si mna waume. Mengine tuyaache. Kosa la kwanza nimekwambieni, mnavaa lakini mwatembea uchi. Pale Dar es Salaam, jiji la gharama, ukiingia kama huna nafsi ya uchamungu unaweza ukaiba au ukatenda madhambi. Maana dira inayopigwa hapa 60,000, Dar es Salaam 8,000. Buibui la 300,000 hapa Dar es Salaam, mimi nakupeleka sehemu nalipata kwa 10,000. Kiatu cha 60,000 mimi nina machimbo nakipata kwa 7,000. Mimi nina sehemu nikikupeleka Super Wax unaichukua tu kwa urahisi sana 70,000 zako tu za mashilingi. Ukija huku 700,000. Dar es Salaam ni jiji la gharama jamani. Wallahi jiji la gharama. Sasa mule Kariakoo ni jiji la kibiashara. Watu wake wote hawaelewi, hawasikii ila fedha mkononi. Kina mama, kuweni makini. Unapofika katika miji kama hiyo, waweza kujikuta unaingia kwenye dhambi. Nina kitu nataka kuzungumza, lakini kisiingie vibaya masikioni mwenu. Tumeelewana eh? Kisiingie vibaya, kwani mimi mzungumzaji sina nia mbaya nalo.
Jambo hilo ambalo lifanyieni istighfar, lifutwe, lifutwe katika hizi siku chache zimesalia, na Allah hana khiana, atalifuta mara moja. Ni zina, ni zina, ni zina jamani. Wajukuu zangu huko juu, punguzeni sauti zenu, nimefika pabaya sasa. Maana siku moja nilikuwa na kikao na kina mama nchi moja, sihitaji jina, nikaja kuambiwa ati mimi ninajivuna. Nilipozungumzia jina tu majini yakawapanda kina mama kama watano. Naitwa Sharif, naitwa Sharif. Sharif. Na salamu alaikum. Mi nakaa kwenye mwezi. Nikamwambia hujakaa kwenye jua? Hapana. Mwingine, mimi ni Jabbar. Mwingine akapandisha, shehe jambo jambo, mimi iko itwa Black Short Stars Master. Natoka katika kabila la Maashti. Mie iko na miaka 2000 toka zaliwa. Sasa nikauliza jamani, kuja kwenu nini? Yule sasa, si unajua sasa huyo kwanza aliomba na sigara. Mi nataka marijuana. Mimi iko vuta ile marijuana. Isokota refu kidogo. Ala, kuna nini baba? Hayo mawaidha yote ulizungumza iko mzuri, lakini sasa hii mawaidha nataka leta, si tukishajua ndani ya roho yako nataka fika wapi. Haiko mazuri hiyo, acha kabisa, pita ruka mbele. Jamani, majini spandi zina. Wanawake wa Kiislamu na wanamume wa Kiislamu hatukutakiwa kunuka. Wakati wa Nabiiullah Musa, baba mmoja mcha Mungu, mnajua jamani, mimi hakuna mashine wapendaga kama mashe wa Burundi. Billahi mimi nawapenda sana. Na mimi sitaki mgogoro. Wakasema mmekuja kumwalika yule shehe mwenye mdomo kama chupa la Coca-Cola. Aka. Mimi sitaki jamani. Mimi nikimaliza hapa nina mazungumzo yangu tu kidogo na mtu muhimu sana kwangu, na mazungumzo mtayaona matunda yake katika siku zijazo tu insha Allahu Taala. Basi jamani, mimi nimekuja kusuluhisha, sikuja kuachana watu. Mimi nawapenda wallahi, na nitaendelea kuwapenda hata kama wanaonyesha kutokunipenda, mimi nawapenda. Mimi nawapenda tu. Na hii wao kutokunipenda, yawezekana wamenipenda sana alafu wamezidisha mpaka naona kama hawanipendi. Huyu bwana alimwabudu Mwenyezi Mungu miaka 95, hatoki ndani. Yeye ni Allahu Akbar, ni kuswali, ni kulia. Paka Mtume Musa alipopata habari akasema mtu mwema. Sasa wewe ukijifanya tu ni mjuaji, Mungu anakuletea mtihani. Amemfuata yule bwana mcha Mungu yule, kamwabudu Mwenyezi Mungu miaka 99, akagonga mlango, hodi, akatoka ndani, akaweka macho chini. Si mnatujua mashehe tulivyo, macho anakaaga chini hivi. Unasemaje dada? Yule binti akamwambia mzee, naumwa, nimekuja uniombee dua. Oh, karibu. Unaumwa wapi? Hapa kwenye paja. Akapandisha nguo bam mpaka juu. Jamani, kuna mambo mengine jamani, watu wasipimane pimane, ni hatari. Mzee kuomba dua na anashika. Anashika.
Kwa Kiebrania, barahatihi, kariri, tatlihi. Anashika huku, anashika huku, anashika huku. Hey. Sasa lile ile hakuna. Sasa tunashika unapopatazama jamani. Yakawa mengine tena. Kwa kuwa lile lizee maskini lilikuwa halijafanya jambo hilo, lilitawa tu linamtumikia Mwenyezi Mungu. Basi kwa mara ya kwanza linaonja asali, likahema, likapumua, likakata roho. Huko ndo kalitoka bwa juu ya yule binti. Binti akalisukuma lelize, akavaa nguo zake akaondoka. Akaenda akamwambia watu, jamani, nimechungulia dirishani kwa yule mzee wenu, naona kama amekufa. Wanakuja kumtazama macho juu, mdomo wazi, wakafunga yale macho na mdomo, wakasema twende kwa Nabiyullahi Musa. Wakamfikia, wakamwambia tuelekeze namna ya kumuosha na kumzika. Akasema ule mcha Mungu amekufa, yupo peponi. Allahu Akbar. Jibril akashuka akamwambia, ewe Musa, wewe umepata wapi mamlaka ya kumpa mtu pepo? Umepata wapi hayo mamlaka? Allah amechukua thawabu zake za miaka 99 na zina ya dakika 5, zina dakika 5 imemeza thawabu motoni. Hakupata muda wa kutubia, afu bado tunapata muda tunafanya mchezo. Motoni, motoni. Kithirisheni na tukithirishe kutenda matendo mema. Allah anasema walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, na vibakiavyo vilivyo vyema, khairun inda rabbika, ndivyo bora kwa Mola wako, wa khairun amala, na ndio matendo mema ambayo ni bora zaidi. Ni matendo gani? Uthman ibn Affan ametafsiri hii aya, anasema ni kusema subhanallah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kithirisheni katika Dhulhijja, hizi siku zimesalia, na mtajeni Mwenyezi Mungu kwa majina yake yote ni mazuri, lakini nakuchagulieni jina moja zuri mno, limetajwa sana ndani ya Qur'an, ndiye maana nalitaja yote mazuri, lakini hili limetajwa sana ndani ya Qur'an ni Allah, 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 Allah. Mimi ni mja dhaifu, aadhkuruka bilisanin asak, Mola wangu nikutaje kwa ulimi ambao jana nimeteta, nimesengenya, au bilisanin sabahaka wa majadaka, au nikutaje kwa ulimi ambao umekusabihi ukakutukuza wewe Mola wangu. Halafu pumua kidogo. Wewe usidhani hakuoni, tena anakuona na malaika wapo pembezoni mwake. Tulia, pumua, mwambie wallahi wa biizzatika ya Allah, kwa utukufu wako ewe Allah, la aqifanna amama babika hatta tarhamni wa taghfirni, nitasimama mbele ya mlango wako hapa nilipo mimi, nimefika ya Allah, nitasimama nilie nikuombe mpaka unisamehe Mola wangu. Sema maneno hayo, sema maneno hayo. Ibki kama yabki tiflu saghir, lia kama anavyolia mtoto mdogo. Indama yuridu hajatan min walidi au min ummihi, anapotaka kitu kwa baba au mama, anataka pipi. Sayadhalu mumsikan bithiyabi abihi hatta yutihi ma yurid, ataing'ang'ania Nguo ya baba yake mpaka baba ampe anachokitaka, kama ni kizuri ni chema. Lia, usikate tamaa, usikate tamaa mama wa Kiislamu, tusikate tamaa. Shehe wangu kipenzi, usikate tamaa. Kukata tamaa ni dalili ya kutokuwa na uelewa, na wala usidhani kama binadamu watakuhurumia kwa kulia sana. Oh, nimepata mchumba Belgike amenikata kama rafiki yangu. Oh, nilienda kule Serbia nikarudishwa. Oh, nimekwenda Saudia kufanya kazi wakanitesa. Nani unamwambia? Nani unamwambia? Atakusaidia nini? Wanadamu abadan hawawezi kukusaidia chochote. Wallahi, hata uchukue vidole vyako 10 kwenye kiza, mtu ana watoto anataka kupita njia za panya, huku majani huku majani, anakwambia nimeona nyoka imepita hapa, sasa nashindwa kupita na wanangu, pengine ametusubiri hapo. Kisha ukachukua mikono yako ukamwagia mafuta ya gari, huku mnasema essence, ukachoma moto ili waonyeshee njia, litudhia lahum tariq, uwaonyeshee njia. Unakwenda na ule moto kama nyoka, unaumia, mikono inawaka moto, kisha wanapita, unaizima, unauzima ule moto. Wallahi watafika mbele, atawaambia mmemwona yule baba anapenda kujivunavuna na kujipendekeza. Annasu la yarhamu ahad, watu hawana huruma wallahi. Annasu takallamu anil faqir biannahu qad fatathu alfuras, walizungumza juu ya maskini wakasema huyu maskini alikuwa tajiri lakini malaya, hela imemwishia. Ona sasa anakuja kwenye kahawa kutuomba kahawa. Watakalamu anil marid alladhi yulazimu alfirash fi almustashfa wa yainu aninan min shiddati alami almarad. Watu wamekwenda kumtembelea mgonjwa hospitali, analia kwa uchungu wa magonjwa. Kina mama, mkitaka mumjue Allah, tembeleeni hospitali kwa Rojanti, mtamjua Allah, mtamjua Allah. Watu wanakwenda kumtembelea mgonjwa halafu wanamkonyeza. Leo la asiri Haji Safina atatuandikia kwamba amekufa. Mwingine huyu hafikishi kesho. Hiki ndio kifo kibaya kweli, ona gisa na nguruma. Kama umewasikia, qul lahum ya jamaa, waambie enyi watu, la tuhayu kafani, msiendi mkanunua sanda. Bado nasikia mnayonisema, mvua ikinyesha najua, radi ikipiga naisikia. Watu usiwategemei. Ewe mama wa Kiislamu, mtu alikuwa tajiri akapita akawaambia, jamani, nyote nakulipieni mtakunywa hapa kahawa mwezi mzima bure. Anatoa milioni 1, lakini akishapita mbele na kwenda, mtazame huyu lofa huyu, alikuwa anavaa kaptura kule Bukirasazi, namuona leo anataka kutuparamia kichwani. Watu hawatokuhurumia. Pekee mfanye Allah rafiki yako, mfanye Allah kipenzi chako, mfanye Allah ndiye anayekupenda na wewe mpende Allah. Jitakase mbele ya Allah, jivunie kuwa na Allah. Mpenzi pekee wa kudumu ni Allah. Sisi tunaweza kuwa na mfano hai kwamba hata watoto hawakupendi kama Allah.
Unakwenda kuzikwa, watoto wanarudi siku hiyo hiyo, wanatazama mechi Barcelona, sijui anacheza na Inter nini, Inter Star, sijui Vitalo, sijui timu gani. Mimi vitu vya mipira kabisa, mimi mbali, watanisamehe kama nimeharibu majina wanisamehe. Alikuwa lengo istighfar. Qala ta'ala wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, anakutakeni ili mkithirishe kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Allah kwa wingi katika siku zinazojulikana. Ni siku gani? Ni hizi siku tumo ndani yake. Sakina ya Allah imeshuka, malaika wameshuka. Nani wa kulia? Nani wa kuniomba katika hizi siku? Jamani, ebu tufute, tuanze ukurasa mpya. Ni rahisi, ni rahisi tu. Kaa nyumbani, pika, kula, swaki. Mimi jamani, huwa natafuta shekhe habibi, wewe ndo huko unakuja sasa huku kwetu, na sisi tunataka kuondoka. Jifunze mambo mengi sehemu yoyote, kijana wangu mpendwa, utakutana na nyani mzee Kongo, Kongo, hasa ile province ya Bakongo, Gbadolite yote ile. Na kuja huku wapi huku? Kuna poti kule Kinshasa, kilomita 400 na mji wa Kinshasa. Aliniambia mzee mmoja, baba, ukimkuta hapa kwetu Gbadolite nyani mzee, naomba usimame, alafu sema mwenyewe, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa, mguu pande. Mimi sijui kama mnalijua hilo. Sisi tumepita pita kwenye mambo hayo twajua. Mguu sawa unaweka katikati, mguu pande unaweka pembeni, alafu umetulia. Mguu sawa, mguu pande, hivyo. Anasema basi weka mguu sawa, alafu piga saluti, unaipiga namna hii. Nikamuuliza kwa nini baba? Anasema huyo ni mjanja, amewazidi wengine ujanja, ndio maana hajauawa. Huko hakuna nyani wazee, kwa sababu nyama ya nyani wazee ndio tamu. El Habibi. Sasa unapokutana na watu kama sisi, pamoja na kwamba hatuna elimu, chukua machache mazuri, mabaya yaache. Istighfar kina mama. Nataka kwenda mwisho, nisikilize maulizo yenu. Istighfar inanikumbusha kisa cha mtu mmoja, mama mmoja alikuja kwa Sheikh kwenye darasa hivi, akamwambia Sheikh, mimi nyumbani mume wangu ananipiga. Sinaona ili jino hapa alinitwanga ngumi, hakutosheka, akanitwanga na mtwangio likatoka. Kuna aya moja mwisho inaita wadribuhuna, na wapigeni. Ugomvi wangu mimi unakuja hapo. Hivi kumpiga mwanamke ni mpaka umzabe kofi na ngumi? Ukienda kwa Sioni ukimletea hata 30,000 unakaweka hapo nyumbani, si pigo. Ukimwambia leo hupiki mke wangu, unaingia jikoni unapika, si pigo hilo. Ukimwambia mke wangu kusanya nguo leo nataka nifue nguo zote za watoto, si pigo hilo. Au wewe rudi tu nyumbani mapema, kaa kwenye kiti, swaki, paka wanja usoni mwako, weka kapoda kasofti kidogo, halafu kaa unalia. Utaona anakufuata nini, mme wangu, mbona walia sana? Unaambia hapana, jana uliniudhi. Umekwenda kwenu bila ruhusa yangu.
Sasa natazama njia ulizokuwa unapita pita, pengine ukakutana na vijana wahuni. Maana vijana wanajua kuingiza voko. Atakuita anti. Wewe unaniita anti, mimi shangazi yako kweli? Hapana, nilikuwa nimepotea njia, naomba unisaidie kitu kimoja. Haya, unapotea unakwenda wapi? Bwana, mimi ninakwenda sehemu moja maira 2, sijui maira 3, sijui maira 4, lakini nimepotea, sijui nipite wapi. Unajua mimi ninafanya kazi Uingereza, mimi ndiye ninamhonjea chakula mfalme wa Uingereza, ninapokea milioni 200 kwa mwezi. Baba, yote ya nini? Haya yote ya nini? Basi utachukua kadi yangu kama itakuridhisha nitafute. Alafu unachukuliwa na mbumba wa milioni 1 unapewa. Ba. Rezo zinacheza. Rezo zinacheza. Jamani, msidhani mimi Burundi sifuatilii habari zenu. Mimi nafuatilia tena kwa umakini. Na baya zaidi yameanza kuvuja Dar es Salaam sana, habari za mabinti wa Burundi. Huwa naumia. Wallahi, mtoto mwanamke anaolewa na wanamume watatu kwa mwezi mmoja. Huyu anajua ni mke, huyu mke, huyu mke, huyu mke. Halafu maskini maimamu wanaanza kukosa wake kwa sababu ya Dubai, Amerika, South Africa na Ulaya. Akija mwanamume hamumpekui kama mnavyotupekua sisi. Sisi tutaanza kuambiwa na baba, vua viatu, nione miguu yako. Vua na soksi. Hebu Sheikh, toa kofia lako, maana nyie mashehe wengine mna vipara, mnaficha na kofia. Wewe kijana, wewe unalipwa ngapi pale msikitini? Na kadha mengi tu mengi, tunapekuliwa sana. Lakini mtu anatoka Marekani, yeye anakuja ana funguo ya gari. Baba, nimekununulia gari. Mama baada ya kumwoa binti, na wewe utapata gari. Afu baba, mimi naona tuagize Costa kwa Aster. Jamaa mtanisame kwa Aster. Tuagize ifanye kazi. Baba. Tasikia baba anasema, ndio baba, tumekuridhia, nenda ukaongee na mchumba wako chumbani bila shangazi yake. Jamani, mbona huu ni mchezo? Ka geste fulani kabaya sana. Mtoto huko anaahidiwa kwenda Marekani. Utasema Marekani ni peponi. Mbona ni ushenzini tu jamani? Ushenzini tu. Hati mtu mmoja anasema unakwenda kwenda huko afu unarudi huko. Kwani kule kuna nini? Kuna pepo? Vile vimajumba tu virefu virefu Dar es Salaam tunavyo. Halafu tuna kitu ambacho wale hawana. Nini? Renga renga. Na sombe. Na mkeke. Na dagaa bichi. Ila na kuwapeni wallahi, urowe upo. Urowe upo. Urowe upo. Kama kuna mtu wa Marekani anaweza kuwa ni shahidi. Na kama mna ndugu kule akitaka kubisha, waambie nimesema state au province inaitwa Maine. Mimi kulikuwa na harusi wakaleta ugali wa urowe. Na ugali wa urowe ndio ugali pekee unaweza ukasafiri nao miezi 6. Unakatakata kipande, unakula kipande, unakula, unafunika na majani, kipande unakula. Huyu mama kaja kwa Sheikh, mume wangu amenitoa jino, amenipiga. Sheikh akamwambia, mama, una jingine? Baba, watoto hawana akili wala hawasali. Mama, nenda kafanye istighfar angalau mara 333 kwa siku, au 400 au 500 au 600. Jamani, ni dakika chache tu, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini moyo wako wote uweke kwa Allah, wote umpe Allah. Fanya istighfar mpaka akanyofolewa macho. Sheikh amekaa kwenye darasa, imekwisha darasa, anamwona mwanamama.
Amenenepeana hivi. Karibu mama. Una shida gani mama? Shehe, hivi unikumbuki jamani? Mimi si yule nilijitambulisha kwako, Asma mtoto wa Sheikh Faki Muhammad Faki wa pale Chake Chake Pemba. Ndio mimi. Mbona umenenepa sana? Sheikh, ajabu. Unajua sasa hivi mume wangu hanipigi tena, aka na watoto wangu wametoka wa kwanza mtihani wa taifa wote. Asante mama. Kwa hiyo ulikuwa unakuja nikushauri nini tena? Nimechoka jamani. Mume wangu akitoka kazini anataka alale kwenye mapaja yangu. Namwambia akatembea hata kwa wenzako, anasema sina hamu ya kwenda kokote, mimi nataka nikae na wewe mume wangu. Halafu anafua nguo zangu mbele ya watu tunaishi nao pale uani. Halafu alinikuta siku moja nasonga ugali, akanambia nenda mara moja kanipe maji. Nikamwambia ugali utaungua, akanambia usinikose kunitii, nenda kalete maji. Nikakuta ameisha usonga ule ugali. Kingine anaamka saa 10 ananipashia maji ya kuoga, kisha anasema kaoge mke wangu na mimi nakwenda msikitini. Jingine anapika chai na ananikaangia mayai, anayaweka na tomato. Sasa shehe, na hii kukaa karibu yangu kila wakati, hata kuandika andika ka message kwa marafiki zangu nashindwa, nipe tena dua nyingine au anatoka. Istighfar. Istighfar. Allahu Akbar. Si ya kuchezea. Mama, nenda tena kafanye istighfar. Mimi na mwanangu mmoja, yeye ni sheikh. Nilipotoka Madina nikifika mlango, nilimwomba Mwenyezi Mungu anipe mrithi awe sheikh. Kijana mzuri, shekhe mzuri, mwenye umakini, muelewa sana. Halafu akapata bahati, Mungu akampa mke mwema. Mimi nasemaga ule ni mwanamke wa peponi, lakini anatembea hapa duniani. Mke mwema. Wallahi lazim. Mwenyezi Mungu, ninakuomba mjalie tunu ya special huyu mwanangu. Nakuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu wa hali ya juu, nakuomba mwanangu, nampenda sana, nakuomba Mola wangu, nakuomba Mola wangu, nampenda mwanangu, lakini nampenda mkewe sana. Mimi ni kwa kuwa tu na umaskini wallahi, lakini mimi ningekuwa na utajiri nyie, mimi ningemwambia mke wake afungue chuo cha kuwafunda wanawake. Hey! Istighfar. Kina mama, unapofunga funga ya siamu ya Arafa, weka nia yako moyoni kwamba unayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na tutoke hapa, kila mmoja akifika nyumbani aswaki, aoge. Kama kuna kazi ya nyumbani fanya, ukimaliza swaki oga. Tafuta ile nguo nzuri unaivaaga wakati wa kwenda watu wakuone. Sasa ivae ili Mungu wako akuone. Halafu katika mambo ya kumwomba Mungu wako msamaha, mwambie niliwataka watu wanione nimevaa vizuri. Wewe huwa ninasali navaa baibuli limechanika. Leo niko kwako Mola wangu. Muombe. Mtanambia. Mtanambia hata kwa nafsi. Hata kwa nafsi. Nikitoka hapa jamani, msidhani ati mimi nitawakumbukieni. Mimi nikitoka hapa sura zote sizikumbuki. Labda kuna mahajati fulani tu hivi hao nitawakumbuka. Lakini nyie Sasa mkitaka mnaweza tu mkaniita. Kuna majina matatu au manne ya kuniita.
Jina namba 1, Bwana Mustafa. Mambo ushe jamani, mimi huko siko. Mimi sikusoma. Nimechukua chukua kwa walimu zangu tu Dar es Salaam. Jina la pili, naweza mkaniita Baba Kasim. Jina la tatu, naweza mkaniita Baba Hurem. Jina la nne, ewe mshika viatu vya misikiti ya Tanzania. Kwani jamani kuna aibu? Si ndio kazi yangu? Basi na kukumbuka kanyosha. Kisha basi. Sheikh, kwa idhini yako nilikuwa ninakuomba tuache uwanja wa dakika kadhaa wa maulizo, na katika maulizo tutapata madarasa mengine. Naomba idhini yako Sheikh.